Kwa kuwa umenisikia. Je, Baba yako wa mbinguni jioni ya leo anakusikia? Fungua moyo wako, fungua macho yako, vua masikio yako yapate uelekevu mbele za Bwana. Fungua moyo wako upate uelekevu mbele za Bwana. Bwana anataka guse maisha yako, anataka guse nyumba yako, anataka guse kazi yako, anataka guse mji wako, anataka guse taifa lako, anataka guse kijiji chako. Akasema, Baba, ninakushukuru kwa kuwa unanisikiliza, kwa kuwa unanisikia, kwa kuwa unanisikia, kwa kuwa umenisikia, kwa kuwa umefanyaje? Umenisikia. Naam, nami najua ya kuwa wewe unanisikiliza siku zote. Yesu akasema, nami ninajua kwamba unanisikiliza siku zote. Mungu anakusikiliza siku zote. Unapoomba anakusikiliza siku zote. Unapolia anakusikiliza siku zote. Anaangalia mtoto wangu analilia nini. Unapoomba anasikiliza, anasema unaomba nini? Anajua unachokiomba siku zote. Sikiliza jioni ya leo, Mungu anajua siku zote unachoomba, unakusikia siku zote. Unapotembea anasikia siku zote, anakuona, anakujua. Fungua moyo wako, anataka guse maisha yako, anataka guse moyo wako. Anasema najua unasikiliza siku zote, lakini kwa ajili ya mkutano huu na unaohudhuria hapa, nalisema haya ili wapate kusadiki ya kwamba ndiwe uliyenituma. Mstari wa 43, naye akiisha kusema hayo akalia kwa sauti kuu, Lazaro, njoo. Biblia inasema akatoka yule ambaye aliyekuwa kaburini, amefungwa sanda kwenye miguu yake na kwenye mikono yake, amefungwa leso kwenye macho. Ramashaka na Maria roporia mantaribo, akatoka kaburini Lazaro akiwa amefungwa sanda, akasema haya, mfungueni hiyo leso aende mbele. Sikiliza nikwambie, nimekuja kutoa leso kwenye macho yako, leso iliyokuzuia, huzuia amani yako, huzuia baraka zako, huzuia moyo njia zako, miguu yako iliyofungwa kufunguliwa tena, mikono yako iliyofungwa kufunguliwa tena, macho yako yaliyofungwa kufunguliwa tena, upate kuona sawa sawa katika uwezo wa kumjua Mungu. Lazaro akatoka kaburini, watu wakashangaa ule muujiza uliotokea. Sikiliza nikwambie, watu watashangaa itakayotokea kwenye maisha yako, watashangaa itakayotokea kwenye mji wako, watashangaa kwenye ndoa yako, kwenye nyumba yako, kwa watoto wako.